Niaje wasee, ni Alberto Maisha States mazee, nimekuwa job leo, nimemaliza siku. Sikuweza kufilm anything kwa truck juu job na do ni ile nisha do already, ni repetitive.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Tuko job moja, tunachukua mchanga from one place, ile video ya juzi ile. Same same thing. So hakuna kitu interesting ile happen throughout the day.
Maisha States, Maisha States.
So juu ilikuwa job predictable, nikacheki acha nichukue hiyo time ni call wasee. Wale wasee ni text alafu wani call na call back, vitu kaa hizo kwa WhatsApp, tujue kila mtu kwa place gani, vitu kaa hizo. Alafu pia nataka ku welcome wale ma new subscriber juu kuna wasee wanauliza maswali nishajibu before, so I know these are new subscribers. So mazee nimeona acha nikiishia home ndio ni record video. Nimetry set up camera ma GoPro hapa hivi. Kama msee hajui, mwaga na set GoPro moja, number 1 naangalia barabara, number 2 naniangalia, alafu number 3 ni hii hapa hivi. Kwanza hii ni mpya, ni ile ya wife inaitwa Hero 12. Hajawahi tumia mpaka saa hii. Sasa nimechekia yote ni kama ni set up na kila kitu, ni make sure nimeitumia ndio tujue ina do job. Umeona sasa? So naishia home saa hii, nina two choices, naweza pita ma back roads ama nipite freeway. So nafaa ni decide which way to go. Lakini juu niko hapa, I think napitia back road. Just sitaki kupitia freeway, nataka tu ile mdogo mdogo ile bonga bonga na wasee ama vipi? So ndio hivyo bana. So nisha gari nisha fuel, nisha check post trip, nimeka jaza mafuta, kila kitu iko poa, iko ready for tomorrow sasa. So kile nadu saa hii ni ile ndawasha gari alafu niishie home mdogo mdogo. Tukibonga na nyinyi ama vipi? So wasee wanijui, jina yangu ni Albo, channel ni Maisha States. Kama ni first time kuniwatch kwa hii channel, kumbuka ukiwa na any question comment down below. Alafu naweza appreciate sana ukilike video. Kama huja subscribe, do that already if you want to. Alafu pia share hii video pia ndio ikuwe na ile outreach ifikie wasee wengi. Mi goal yangu hiyo kupatia kuchanua wasee about states. Ndio channel inaitwa Maisha States. Anything about states, whatever I know, nitakwambia. Na anything I don't know, nita research by the time tunaongea next time. Kitu kaa hiyo. Aim yangu nataka so wajichanue wakamu hivi. Kama utakuja States, utakuja States kwa sababu kuna opportunity hapa hivi. Kuna more jobs, less people. So kuja hapo utakuwa na less competition and you have a high chance of succeeding in your goals and dreams, kitu kaa hiyo. Unaona sasa? Kama unataka kukuja pia ni sawa. Hii tu ni ile ya kila mtu. So wasiwajuangi, hii ni ndai yangu by the way, ni Audi Q7, ni SUV, iko na 3 rows but mwoga junior drive peke yangu. Nimeweka makamera hapa nyuma. Mimi ni videographer. Hii ni personal car by the way. Actually company car but mtu me alone. So ni rarely I don't have any passengers, mwoga alone most of the time. So ndio hivyo sasa. So mazee, acha tuishie home basi. Ni push start, tuna push start hivi. Inawaka. Inafanya magic, mamira zina seti, steering ina seti. Hii ni settings zangu by the way. Mu drive na wife lakini setting yangu ni number 1 hapa, yake ni number 2. But since mimi ndio mu drive gari most of the time, iko setting yangu. Unaona? Pia wife ana gari kaa hii the same same, yangu ni sports, yake ni prestige. Iko na ile more features. Juu ni ya watoi. But sasa hivi tuna watoi watatu, all of us together wanne, but wife wake ni watatu. Tumeamua ku labda tutabuy gari nyingine ile iko good for the family. Umeona sasa? Hiyo ndio the next thing sasa, maybe ka SUV. Tulikuwa na minivan before tukaiuza. Juu kafikiri tushakuwa done kuwa na watoi. Unaona sasa? But kumbe we just getting started. Sasa ni 5:05 jioni sasa hii by the way. Bado kuna light nje lakini giza inaingia mapema. Wacha nikate ngoma. Sitaki kuingia ma copyright, poleni bazee. Ngoma hiyo play from kwa phone, ile streaming Apple Music. So nda back up hapa hivi. Hii place ni tuanga Orono. Hapa ni Mu Park by the way, Orono. Gari iko na backup camera, vitu kaa hizo kama sasa kujua before niulize maswali. Ni gari poa sana by the way. Hii ni one of the best cars nishai buy. Second best. The first ilikuwa Audi A6. Bado niko nayo, sijaiuza. Wasema watakubali alafu wana change mind. Kama unataka kujua hii ndio place mu park gari. Gari yangu ndio hii hapa hivi. Unaona? Gari ndio hizi hapa hivi. Truck. Hiyo ya red na ile ya white. Ya white iko na jina ya wife, kampuni ya wife. So hizo ndio vitu nakwambia, kama utakujua uniambie alafu tutabonga. I don't mind sharing. Lakini mko ile respectful, si ati ni ile si ati job yangu if it's free, take advantage. So like free. Juu na try ku give up my time nichanue wasee. Hoping that hata nyinyi mkiwa na hiyo opportunity, mkisha succeed, you'll do the same thing. That's the best payback, unaona? If you have information, pia wewe in future, if you learn from somebody, teach somebody else, unaona? Each one teach one. Ndio hiyo sasa. Umeona? Each one teach one and help one To teach one. Kitu another one, kitu kaa hiyo. Nimesahau hiyo quote sijui ni ya nani, but ni kitambo sana nimekuwa na hiyo quote. So ndio hivyo. There's hivi straight ni road, but hivi ni back road. Sasa naingia back road sasa mimi, unaona? Home ni kama tuseme kitu 9 miles from hapa hivi. Sijui ni how many kilometers. Lakini tu ma back road tu yani, ma back road, ma woods, unaona? Hii ni neighborhood ya wadosi by the way, ni kama Lavington, inaitwa Long Lake, Orono. Kuna lake hapa inaitwa Long Lake, iko hii side ingine kama on my right side. Sijui kama nisha make hiyo video before, but I think nisha make video. Mu make ma video sana. Background yangu ni mwaga videographer na photographer. Amateur though, si ati ile professional, but nishakuwa na kuma professional shoots. So muwaga na learn by doing. Ile na buy camera kwanza, alafu I learn by doing. Sababu kile nimegundua ni ile there's nothing as good as learning as you do it. Unaona? Unaweza soma book, unaweza enda chuo, unafanya kitu yote ukitaka, lakini the doing part ndio the most important. Mu give example kama ya nini ya lawyer. Lawyer ni mtu akona degree in law. Attorney ni mtu amekuwa certified ku practice law. Unaelewa sasa? So attorney yuko higher than lawyer. Lawyer ni yule degree. Attorney yule ameenda kwa Kenya School of Law kuwa certified. So ana practice. Daktari yule amemaliza 10 years of school, ni 10 years ni daktari. But the only time he becomes a useful doctor is when they practice medicine. Unaelewa? Si teach medicine, si have a medical degree. Degree yenyewe hauna nini, hauna do, lazima upractice, usaidie wasee wala kuna shida, wapone. Sasa hiyo ni muhimu sana hivyo. So ndio hivyo basi. Hii ni back road sasa, hii barabara inaitwa County Road 6. Miti zimeangusha leaves zote juu ni winter. Technically ni winter, ni vile hii winter imekuwa very weird. Iko very warm as usual. So tuko above zero temperatures. So unapata snow yote imemelt. Ina snow, ina melt. Ina snow, ina melt. Kilio happen kawaida ni ile ina snow, temperatures zinabaki below zero, so hiyo snow inabaki hapo. Alafu inakuwa tu white all through the winter season. But kitu moja na Minnesota, don't count Minnesota out na snow. Hii ni Januari tu. Tunaweza kaka hivi tupate snowstorm moja noma February ama March. Hata April. But uzuri ya April ni ile snow ile ya ile heavy, ile iko moist, heavy heavy. Ndio show difference. Umeona sasa? So lazima kuwe keen na vitu kaa hizo sasa. So hii musaidia wasee ile kama advice. Juu mimi ni mzae, niko 45 years old. So, I got nothing to lose kind of. Nikipata information I got nothing to lose. So ni ile tu we uchukue hii information uifanyie help. Kama uko 20, the world is your canvas. Unaona? You can draw any painting you want. Unaweza layer, u double layer, u triple layer, it's up to you. Kama uko 30, umeanza kuwa kama time bad kidogo. Fanya bidii, harakisha. Kama uko 40, somewhat imekupita. Sababu Mungu anasema midlife ni 35. Midlife. Kwa sababu average ilikuwa total zangu, wase wengi huishi to 70 years old. Ukifika 80, hiyo ni bonus ya 10 years old, depending on what you're doing, baraka zako za Mungu na kila kitu. Mi naamini na Mungu, lakini I'm not here to enforce my beliefs to you. Umeona sasa? It's up to you. Where the up to you. If you're the same camp as me, kuamini Mungu, tuko sawa. Kama uamini Mungu pia tuko sawa pia. Unaona? Sina opinion juu the goal ile kureach wasee na vitu different. At the same time ku make friends. Umeona sasa? Na mimi appreciate your friendship sana. Ni you make friends, yani I believe friends ni organ are more exciting than relatives. Sababu relatives, you don't pick them. Your friends, you choose them, you get to choose them. You never get to choose your relatives. Umeona sasa? So mimi appreciating friendship sana. Alafu na believe iron sharpens iron. Nikiinteract na wewe, ndashare zile vitu niko naye, pia utashare zile vitu niko naye. Yani when I talk to a friend, na believe I'll have value. Kuna ile invaluable value kwa yeye. Kwa sababu his personality, his awesome personality, itarub na my awesome personality, and I'm pretty sure at the end of the day kutakuwa na take away. I will take something from them, they will take something from me. So ni ile a mutual exchange of being friends. I value that a lot. Unaona? Alafu pia goal yangu kwa life sahii as a 45-year old man ni kukuwa a millionaire, million dollars millionaire, cash millionaire, si asset millionaire. Asset millionaire already, mi ni asset millionaire already. Ni ile cash millionaire, ile I have $1 million kwa account. Meaning nikifika hiyo stage sitakuwa ndakuwa si asset millionaire peke yake, ndakuwa multi millionaire. Umeona sasa?
Hiyo ndio design yangu. Alafu it's expected because niko 45. Wesema ati mbona Albo ako na asset millionaire na ako 45? Because I'm 45, unaona, niko old, nimekuwa nimespend time kubuild hiyo nini. Maybe I'm a little bit too late or I'm too young kama msee ni mzee, but most of you mta achieve the same same dream achieve in 5 to 10 years. So if you're 20, by the time you're 30 unafaa kuwa usha hit hiyo million, unaona, US dollars millionaire, si Kenya shillings. Kenya shillings hiyo ni kama one month, hiyo imetosha haraka haraka. Kuja States wewe ni millionaire anyway, unaona sasa. I never thought about it, but kuna discussion na kuna group moja mmoja nayo sujitanga Dream Chaser. Aujui hao wase wote, but sio ni Dream Chaser. Tumejitanga Dream, tangu 2015 tulianza hiyo group Dream Chasers. Tuko wase wa sita, tight moja pack sana. Tulikuwa tuna discuss kwa realize sisi wote ni mamillionaire. Ni mabest yangu by the way. Kuna mmoja mzee kuniliko, mmoja ni age, wawili kama ni wawili ni age mates zangu, alafu wengine maybe ni 2 years younger, alafu the youngest ako kama maybe a couple of years younger, 7, 8, 7 years younger than me. Tuko very tight pack, unaona, na tuko watu very highly ambitious. Si ni matrucker wote by the way, sisi matrucker sisi wote, umeona? So tumetoka mbali pamoja, tuna influenciana the positive way. We don't talk every day, but we always check on each other once in a while, umeona? So no man left behind, hiyo ndio goal yetu. So ndio hiyo story sasa. So ndio hivyo bana. So hapa ni back road. Hii place inaitwa Plymouth. Plymouth ndio muishi, but Plymouth is a big city. Naanzia hapa sasa. Hii ni Lower Plymouth. Hii place naishi Plymouth iko na 5 zip codes, unaona? I think kuna 41, 42, 43, 44, 45, 46, maybe even 47. Sijui kama ni 6 zip codes, kitu kaa hiyo. So ni place big sana. Hii ni part of the city. So already niko kwa mtaa yangu already, but ni ile niko lower Plymouth, lower western. Mi naishi a little bit north, sijui kama ni northwestern, kitu kaa hiyo. So hizi ni maback road tu polepole. So sijui nini ingine nimebakisha hapa hivi. Tunaongea, tunaona. So mwaga trucker na truck, nimebuy truck kadhaa. Truck yangu ya first ilikuwa International. Kama mnaona channel yangu ile inaitwa Al Haul, hiyo logo, that's my first truck. That's why hiyo logo nimeweka hivyo. My first truck was International. The second truck ilikuwa Freightliner Columbia. My third truck ilikuwa Peterbilt, I think ni 576 sleeper, kaka jina ya wife. Hiyo ndio nikaiuza, nikabuy Freightliner Cascadia. Ilikuwa sijui ni 20 what, nimesahau hata hiyo 20, nimesahau hiyo ni which year. So Freightliner ndio sasa hiyo Cascadia ya white nimekaa nikauza ile Peterbilt sleeper, nikabuy Volvo. Umeona Volvo? Actually nimebuy Volvo before nibuy Freightliner, juu niliuza hiyo Peterbilt ya over the road. Alafu saa niko na Freightliner Cascadia inaitwa 126. Hiyo ndio edition. Ile ingine ilikuwa 125 series, kitu kaa hiyo, ama ni 119, sikumbuki poa namba zake. Ni model number hizo zote hizo, umeona sasa? So sasa nina truck tatu. Kuna Western Star, hiyo iko under jina ya wife, juu pia nataka kumbuildia yeye. Yani pia mu believe if I'm growing, she's growing too. Hata kama hiyo ni sumbua, ako aware, tuna argue, but later on ata realize why I was doing what I'm doing. Sasa pia atakuwa na credit yake score, umeona sasa? So musemanga, if you have any questions, comment down below. Kama una aibu, ni email. Email yangu ni very simple, maisha_states. I keep it simple by the way. Kuna watu waniandikia vitu ile mpaka nakuwa discourage, sema I have like 30 emails to go through, alafu yako ni book. Si book by the way. Ukiona kama uwezi ni kama I mean ndasoma, but ina take time kwa sababu I'm trying to catch up na email. So kama ni mrefu sana, musema ndaisave, naeka ile sign ile ya ile favorites, alafu na move on, ndaisoma baadaye. Juu it's too long, unaona? Naongea na watu wengi by the way, si ati kwa ubaya, make it brief. Labda ni ile Kenya tumezoea kuandika nini CV. America ni resume. Resume yoga one page long, si three pages, four pages. Hizo ni kama unataka kuget master's degree kwa university. Resume ni ile tu your skill level, done, and what you can do, boom boom, done. Hiyo ndio American system. So sawa wase wangu. So keep it short by the way. Kama ni WhatsApp, I'll get to you eventually, kwa sababu kama niko job lazima ni prioritize job. Juu hiyo ndio priority. Mwaga na try kukikua kupay attention to details. So if I'm supposed to be doing this, that's exactly what I'm going to be doing. Sitaki kudo ile kitu ile iko off. Muchunga sheria to the best of my knowledge.
Ndio nikuwe sitaki kulose opportunity ya kukua in one of the greatest country in the world. Mi na believe America is one of the greatest country in the world. Maybe because I live here naweza kuwa biased kidogo, I could be wrong, but that's what I believe. This is one of the greatest country ever in the world. Kwa sababu ya ile opportunity ziko available hapa na kila kitu. Umeona sasa? So mtu kama mimi, mtu wa Eastleigh, zaliwa Pumwani, nakuja States na work hard, niko 45 saa hii, naona kama niko ile age naweza retire. Naona na ni retire porn na vitu zingine mingi. Umeona sasa? Hata kudrive gari kama hii ni privilege. Hii ni gari niko na dream tu. Actually nimeona hii gari 2019 nikasema I love that car, I'll buy that car. Alafu unaisema na unatenda. Unaona sasa? Hiyo ni baraka ya Mungu. So why would I waste my opportunity? Kama saa hii nimepewa opportunity ya kukua kwa hii the greatest country in the world na chances za kukua kubuild generational wealth for me and my kids na kusaidia some friends and make some new friends at the same time. Unaona? Ni privilege sana by the way. So I take it very seriously. Wase wengi operate kwa mediocrity. Mediocrity si poa, juu ni ile average. Ni selfishness by the way. Ile kwa nini yangu kwa study yangu ni demonic kwa selfish. Mtu yote ako selfish, self-centered, that's where the problem starts. Sababu mtu ako self-centered, you're gonna pride. Unaona? Unafikiri wewe pekee ndio una exist hapo. You're very selfish, self-centered. Lakini the opposite of selfishness, self-centeredness ni selflessness. Unaona? Kuna ile selflessness. Unaona? Hiyo sasa ni ile unakuwa ndio love, ndio maana love. Love is selflessness. You put others before you put yourself. Sababu you know, I'll take care of myself, but I gotta take care of somebody else before I take care of myself. Hiyo ndio selflessness. So it's a very good principle ya kuwa selflessness. Especially one of the biggest places inaongea juu ya selflessness ni Biblia, Bible. Inaongea do unto others as you want them to do unto you. Why? Because according to the Bible, that's the character of God. God is selfless. Unaona? Hata kuna chapter moja inaitwa sijui ni the love chapter. The love chapter iko na 9 description ya love. Hizo 9 description ya love ukiangalia poa kabisa, that's the character of God, the definition of love. Unaona? Nasema unaona sana, but ile sema you see, you see. Ni kama ni habit mbaya by the way, nataka kuacha kusema hivyo. So the character of God is selflessness, self-sacrificing, suffers long, endures, perseveres. Hiyo sasa ndio character Mungu anakuambia ukuwe naye. Do unto others as you want them to do unto you. Umeona? Don't do unto others what you wouldn't want them to do unto you. Hii ndio the whole cycle ya kila kitu. Ile ukienda ile full circle. So ndio hivyo bana. So nakaribia home hapa hivi. Nitakubonga na nyinyi before niingie home, niko compose just do video leo just in case, juu you never know when ile tunaweza get chance. Tukidrive kama at least sahii tumeanza kuwa na more daylight. Sahii ni 5 na bado kuna nini, kuna iko day outside. Ni very important hiyo by the way. Sababu in the winter so by 4:30 ni giza imeingia. Umeona sasa? So hapa ndio naingia home hapa hivi. So mara moja wife ananiambia, oh, ukifika home usibring video mpaka home. Sema sawa. So mazee nataka kurepeat tena kama niko hapa hivi. If this is the first time watching this channel, jina yangu ni Albo, channel Maisha States. Subscribe if you haven't already. If you want to, like the video. Any questions, comment down below. At Maisha States underscore, at Maisha underscore States. Email ni maishastates@gmail.com. Namba ya simu siwezi waambia, itafute kwa description ya video. Ama vipi wase? Poa poa basi. Na shukran sana. Asanteni sana. Nasema kama ile ni quote nani? Nawapenda wote. Niko nani, nimesahau hiyo jina, Prezo. Jina ya Prezo. Ndio hiyo sasa. Peace. See you next time.